Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Alfatah TV Online, karibu tena katika sehemu ya kipindi chetu cha Sema Nasi. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na leo tuna mgeni adhimu hapa, tunaye Sheikh Mselem bin Ali, na kama unavyojua kipindi cha Sema Nasi kimekuwa kikuletea watu mashuhuri kutoka Zanzibar na nje ya Zanzibar. Lengo ni kuweza kujua mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na jamii na taifa kwa jumla. Tutazungumza mengi, lakini ni kuombe tu mtazamaji, endelea kuwa nasi ili uendelee kujifunza mengi kupitia Alfatah TV Online na kupitia kipindi chako pendwa cha Sema Nasi. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali Sheikh Mselem?
Sijambo, nashukuru.
Habari za siku?
Alhamdulillah ala kulli hal.
Mashallah. Karibu sana katika studio za Alfatah TV Online.
Nashukuru nimekaribia bwana.
Asante sana. Asante. Ni fursa adhimu leo pia kwenye kipindi cha Sema Nasi kuwa nawe na tutajitahidi. Kuna mambo mengi ambayo siku zote jamii wanapenda kujua Sheikh Mselem ni nani. Wengine wanakunasibisha na Pemba, lakini wengine wanakunasibisha na Donge, lakini pamoja na harakati zako za dawa, basi moja kwa moja nikupatie fursa, tungependa kujua walau historia yako kwa uchache Sheikh Mselem. Karibu sana.
Asante sana. Historia yangu kwa ufupi, nimezaliwa mwaka 1961 mwezi Novemba katika kijiji cha Vijibweni Donge.
Naam. Naam. Mashallah.
Wazazi wangu, baba ni Ali Mselem Ali, mwenyeji wa Choke, na mama yangu anaitwa jina Chum Juma, mwenyeji wa Vijibweni.
Naam.
Lakini mama yangu ana pande mbili.
Naam.
Mama yangu kuukeni kwake ni Pemba, kuumeni kwake ndo hapo Vijibweni, kwa sababu babu yangu Chum Juma alikuwa na biashara ya kukodi karafuu Pemba kila musimu ukifika, na alikuwa na maswahibu wengi kule, wakampatia mchumba akaoa, na ndiye aliyezaa naye watoto akiwemo mama yangu mzazi.
Mhm. Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo kuukeni kwa mama yangu ni Pemba na kuumeni kwake ni Donge Vijibweni.
Mm. Kumbe ile dhana ile ya Sheikh Mselem pia na kuhusu Pemba ni sahihi kabisa.
Ni sahihi kabisa.
Oh, mashallah.
Ni kuukeni kwangu, nina wajomba zangu wengi Pemba.
Mashallah, alhamdulillah. Pemba sehemu gani?
Pemba ni kijiji kinaitwa Ngezi mkoani pale, kabla ya Kuyuni kwa huku nyuma kidogo, kama unaendea Chake Chake.
Naam. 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 Na harakati zako hasa za taaluma zilianzaje?
Taaluma mara nyingi huwa nasema mimi sikusoma kwa sababu vigezo vya elimu vya kisasa ni lazima uende chuo uwe na vile vyeti vinavyotambulika rasmi, na mimi sina hata diploma.
Naam.
Kwa hiyo kinadharia naweza nikasema sijasoma. Lakini malezi ya wazazi wangu, Allah awarehemu, nashukuru.
Allah.
Sisi kwetu tumezaliwa watoto wanane, baba mmoja mama mmoja, na mimi ni mtoto wa sita kwenye familia yetu.
Mashallah.
Malezi ya wazazi wetu, mtoto anapokuwa mkubwa anaweza kutembea, kusoma, kusema na kutumwa dukani, huwa anapelekwa madrasa kwanza, angalau apate khatma ya Qur'ani.
Naam.
Baada ya hapo ndo anaanza shule. Sote tumelelewa hivyo.
Mm. Mm.
Na baba yangu pale kijijini Donge alikuwa ni shekhe, anasomesha somesha msikitini, na pia aliwahi kuajiriwa kuwa ni mwalimu wa masomo ya dini baada ya mapinduzi, alisomesha Donge msingi.
Mashallah. Mm. Naam.
Na mama yangu pia alikuwa ni mtu ambaye anajitahidi kwenye dini, kwa hiyo walikuwa dini ni kipaumbele chao. Kwa hiyo sote tumelelewa hivyo.
Mashallah. Pia kuna misemo ambayo husikia mara kwa mara. Sheikh Mselem ni mtaalamu wa mambo ya anga. Hili likoje?
Lina ukweli kidogo, lakini si mtaalamu wa mambo ya anga, kwa sababu nilisoma masomo yangu ya msingi mpaka 1981 nikamaliza sekondari.
Naam. Mm.
Nimemaliza sekondari, shule ya sekondari tumekuja, na nikafaulu vizuri kuendelea na masomo, lakini nikapangiwa kwenda kusoma masomo ya ufundi chuo cha Karume, Karume Technical College.
Naam. Naam. Naam.
Lakini background yangu ya mahesabu haikuwa nzuri huku sekondari.
Mm.
Na masomo ya engineering kama unavyojua mahesabu mengi, kwa hiyo sikuweza kumaliza chuo pale, nikawa discontinued.
Naam. Mm.
Nikafanya jitihada ya kubadilisha, labda niende chuo cha Lumumba kwa sababu uwezo wangu wa masomo ilikuwa masomo ya kule ningefanya vizuri, lakini sikufanikiwa na kila jambo huwa limeshapangwa.
Naam.
Kwa hiyo 1985 palitoka tangazo la ajira mamlaka ya siku zile ilikuwa inaitwa idara ya hali ya hewa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaenda nikafanya interview nikafaulu vizuri. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kwenda kusoma masomo ya kazi kwa muda wa mwaka mmoja, nikasomea Dodoma na nikamalizia. Niliajiriwa na idara ya hali ya hewa. Kwa hiyo sio mambo ya anga kama inavyosemwa, hali ya hewa ni hali ya hewa, na mambo ya anga labda watu wasema watu civil aviation, mambo ya usafiri wa anga, sio hivyo, ni mambo ya hali ya hewa.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Na kule kuna vitengo vingi. Nilisoma kitengo cha mawasiliano, kwa hiyo nilikuwa ni ofisa mawasiliano, lakini nimesoma angalau kwa ufupi basic metrology na mambo yanayoambatana na shughuli hizo.
Okay. Na umehudumu kwa muda gani?
Nimehudumu kuanzia hiyo mwaka 1985 mpaka nimestaafu baada ya kufikia umri wa lazima wa kustaafu mwaka 2021 baada ya kutoka kwenye mitihani yangu.
Tutakuja kote huko.
Naam.
Mm. Mm. Naam. Na umesema mzee alikuwa ni mmoja kati ya walimu wa dini.
Naam.
Ina maana msingi wako wa dini ulianzia pale kwa mzee au ulikuwa unasoma sehemu nyingine?
Msingi wangu wa dini ulianzia nyumbani kwa wazazi wangu, baba na mama, sababu hawakuwa wanapenda mtu acheze cheze ovyo tu.
Naam. Mm. Naam.
Ukitoka na zama zetu tulivyosoma sisi masomo ya shule hakukuwa na tuition. Kwa hiyo tunaenda asubuhi skuli saa 7 tunatoka. Ukitoka saa 7 unaenda zako madrasa. Baada ya madrasa, kipindi cha baina maghribi wal isha, tunashiriki kwenye darsa za msikitini. Tunasomeshwa na principles za masomaji ya madrasa wakati ule. Ukishasoma juzuu ya amma umeiweza vizuri, na kwa sababu ya wingi wa wanafunzi, wale wenye uwezo wa juu wanakuwa ni walimu kwa wenzao. Mwalimu hawezi kumsikiliza sura yake kila mwanafunzi aliyepo, pengine madrasa ina watoto 100, 150.
Naam.
Kwa hiyo wale wenye uwezo wanaambiwa wewe msikilize huyo sura yake, msomeshe na sura nyingine.
Mm.
Kwa hiyo tulilelewa hivyo, tukawa tuna skills za kumfahamisha mtu kile unachokifahamu na mwenzako anafahamu. Ukimaliza khatma ya Qur'ani unakuwa na nafasi ya kusoma vitabu vya fiqh. Ushamaliza ile khatma ya Qur'ani kusoma hivi kutoka Qul a'udhu birabbin nas mpaka Alif Lam Mim, kwa sababu madrasa tunaanzia nyuma ya msahafu kwa kutafuta wepesi zile sura ndogo ndogo, alafu naende.
Naam. Yeah, naam. Pesa. Naam.
Kwa hiyo kuzimaliza ile khatma unasoma vitabu vidogo vidogo vya fiqh.
Mm.
Kwa maarufu siku hizo tunakwenda na Babu Majaa, ndo kitabu cha kwanza.
Mm. Naam.
Tunakwenda na Safinatu Naja, Safinatu Sala, Safina, tunasoma Durarul Bahia, robo la ibada.
Naam. Naam. Na vyote ukisoma kwa mzee.
Hivi unasoma msikitini, mzee anasomesha wanafunzi wengine.
Mm, naam.
Kwa hiyo na sisi pia tulikuwa tunapata time ya kukaa ukasikiliza, lakini pia na sisi chuoni madrasa au zile darasa za baina maghrib wal isha unaenda unasoma.
Naam.
Kwa hiyo tulikuwa tuna uwezo mzuri wa dini kama unavyofahamu fiqh, ingawaje kitabu ni kidogo, lakini kinazungumza generally mambo yote muhimu, nguzo 5 za Uislamu, nguzo 6 za imani.
Naam.
Kwa hiyo unakuwa si mpumbavu sana, na alafu ukishasoma wewe unakuwa na uwezo wa kusomesha wenzako. Kwa hiyo ndio nilivyo gain experience ya kusomesha.
Mashallah. Na ulipomaliza ngazi hii sasa ukiwa pale Donge, nini kiliendelea hasa juu ya kujiendeleza kwenye elimu ya dini ya Kiislamu?
Naam, nilipotoka kule Donge nikaja mjini kwa ajili ya masomo ya sekondari. Ile tabia yangu niliyokuwa nayo kule kijijini nilikuwa naiendeleza mwenyewe binafsi, kwa sababu lile jambo lilikuwa tayari liko katika damu yangu mimi mwenyewe tu, wala sikuwa nikihimizwa na mtu, lakini wakati ule najua huu ni wakati wa kuutumia wapi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kama nimeenda shule au chuo, nikirudi baada ya majukumu ya nyumbani, time ya baina magharibi na isha naitumia kwenye madrasa. Nilikuwa ni msikilizaji mustamia.
Naam. Naam.
Na nikafanya hivyo kwa muda mrefu mpaka naona katika kipande cha miaka ya 82 hivi mwanzo Au itakuwa 81 ile mwisho. Siku zile ilikuwa darsa ya Sheikh Nasoro inavuma sana, na nilikuwa na marafiki zangu vijana wenye hobi ya dini kama mimi, kwa tunafuatilia sana darsa zenye msisimko kidogo.
Naam. Naam. Naam.
Sikia kuna pahala kuna shekhe bwana anatoa vitu, si tunaenda.
Naam.
Kaja muadhiri kutoka nje bwana anatoa mada, tunaambizana tunaenda.
Naam.
Kwa mfano ilikuwa inatokezea bahati nzuri, sio anakuja Ahmad Deedat leo, basi tunafurika tunaenda.
Naam.
Kaja Sheikh Abdullahi Nasir kutoka Mombasa, tunakusanyika tunaenda.
Naam.
Kaja Sheikh nani kutoka wapi? Tulikuwa tuna tabia hiyo. Kwa hiyo na ilikuwa pia na tabia moja, sijui kama nzuri au mbaya.
Naam.
Nilikuwa na tabia moja, mimi nikishiriki pahala kusikiliza kitu, huwa nataka nihakikishe nikitoka nimefahamu nilichokisikiliza, na nikiondoka pale na kwenda kukitalii mwenyewe kwa wakati wangu.
Mashallah. Mashallah.
Kama nina masuala nawafuata watu wenye ujuzi, nauliza hapa pamesemwa hivi, sijafahamu, hebu nifahamishe. Kwa hiyo hivi ndo ambavyo nilikuwa nahifadhi na naongeza maarifa, lakini sikwenda chuo nikapata diploma au degree.
Naam.
Nilikuwa najisomea kwa njia kama hiyo.
Pamoja na kuwa mwanafunzi msikilizaji, ukiacha almarhum Sheikh Nasr Abdallah bin Bachu, kwa nani pia ulikuwa unapata nafasi ya kwenda kusoma au kwenda kusikiliza elimu kwa miaka hiyo?
Nilikuwa kwa darasa za fiki, alikuwepo almarhum Sheikh Musa Makungu anasomesha Masjid Ibrahim hapa Mikunguni.
Naam. Naam.
Nilikuwa na participate kwenye darasa zake. Alikuweko na shekhe mmoja anafundisha tafsiri ya Qur'ani, nilimfuatilia kwa muda mrefu, anaitwa Sheikh Habibu Haji, mtu wa Uroa. Alikuwa anasomesha msikiti wa Kwaboko, mara nyingine msikiti wa Mchangani pale. Na yeye alikuwa ni mtu wa misukosuko mara nyingi, maana Qur'ani ukizungumza kama ilivyo unakosana na wenye maamuzi. Kwa hiyo mara anaitwa kituoni na wale wale wasikilizaji wengine hawapendi vile the way anavyotafsiri.
Naam. Naam.
Kwa hiyo inakuwa wanapeleka peleka mashtaka huko mpaka aitwe achukuliwe maelezo, halafu anaachiwa.
Kwa hiyo darasa zake zilikupa msukumo mkubwa.
Kwa hiyo darasa zake ilikuwa nafahamu manake kile anachofahamisha. Unakwenda pale na mazoea yako uliotoka nayo kijijini, lakini ukifika pale pakisomeshwa unapata maarifa mapya, unasema kumbe mimi nilikuwa nakosea, usawa uko hivi, unabadilika kidogo. Kwa hiyo nimesoma muda mrefu kwa yule bwana. Pia nilikuwa na kwenda kwa Sheikh Aliani Mchangani pale, na niliwahi kushiriki darsa zile za kufundishwa hutuba ya Ijumaa kwa Sheikh Aliani.
Naam.
Ni mwalimu wangu naye pia. Kwa hiyo nilikuwa sichagui mwalimu, huwa ninatafuta mahala popote ambapo naweza nikagain, basi mimi naenda kuchukua tu vitu.
Wanafunzi wa kileo wamekuwa na tabia ya kuwasikiliza walimu wao tu, hawana nafasi ya kusikiliza watu wengine. Kwa kuwa hili lilikuwaje?
Kama nilivyokuambia, mimi nilikuwa ni mustamia, sijajicommit kwamba mimi ni mwanafunzi hasa wa fulani.
Naam.
Kwa hiyo darsa ambazo nilikuwa nimekaa kwa muda mrefu, nakaa kwa muda mrefu kwa maana nashiriki darsa na ninachukua kinachosomeshwa. Lakini nilikuwa ni mtu huru na mpaka sasa hivi ni mtu huru. Sijajicommit kwamba mimi ni mtu wa kundi fulani, mimi mfuasi wa mrengo fulani. Mimi najua tu inna dina indallahi lislam, kwa hiyo mimi najitambua ni Muislamu.
Naam.
Na popote pale ambapo patazungumzwa ukweli, basi nikiuelewa mimi nakubaliana nao ukweli.
Imekusaidia kiasi gani hilo?
Imenisaidia kwamba niko mtu huru, na hata kama zitakuja zile lawama, matusi, yanapita sikio la kulia, yanatokea sikio la kushoto, mimi niko vile vile kama nilivyo.
Naam.
Lakini ukijicommit kwamba mimi ni wa mtu fulani, mimi ni wa kundi fulani, inabidi uende na sera za kundi, inabidi utakuwa we huko huru.
Naam.
Kama umefungika fulani. Sasa mimi sijafungika kivu, niko huru kabisa.
Naam. Sehemu ya jamii Sheikh Mselem, wako watu ambao wana mawazo kuwa mnavyo tafsiri Qur'an huwa mnaongeza pia na vitu vyenu hivi yani labda ukitafsiri pamoja na Qur'ani lakini bila shaka Sheikh Mselem katia hisia zake pale kidogo. Hili unalizungumziaje?
Msema pweke hakosi, Waswahili wanasema.
Naam.
Lakini mimi kwa kiasi cha jitihada yangu sijaongeza cha kwangu, isipokuwa kinachoongezeka huwa ni ufahamu nilioupata kwenye ninachokisomesha. Na mara nyingi huwa ninapenda kama ambavyo mimi nilisoma, nachukua maneno kutoka kwa msemaji Na hakikisha haya kayatoa kutoka moyoni. Kwa hiyo na mimi nikiyachukua maneno yaliyotoka moyoni kwa msemaji yanakuwa installed moyoni kwangu, yanabaki.
Mm.
Na mimi huwa ninapenda ninapopresent kitu kinatoka moyoni, nataka kifike moyoni kwa yule ambaye anazingatia. Mwingine anafuata shangwe, hobi tu, kaja pale basi atatoka na idea tofauti tofauti.
Mm.
Lakini hichi kitu kimezungumzwa hivi. Science pia ina prove, kwa sababu naweza nikanukuu statement ya sayansi au misemo ya watu au sasa hicho watahesabu mtu ni changu, sio cha Qur'ani, lakini nakiweka pale kwa sababu kina coincide na kile ambacho kinakusudiwa pale.
Naam. Naam. Mm.
Ni kutilia mkazo ufahamu wa mpokeaji uwe hivi na sio hivi, kwa sababu Qur'ani iko flexible, anaweza hata akaitumia mtu wa batil ikamkubalia.
Mm. Na naam.
Unaona? Sasa mimi kama kitakuwa nilichokitoa sio Qur'ani, huona maana ya kusisitiza maana ya ile Qur'ani ilivyokusudiwa, waifahamu.
Naam, ili watu waifahamu vizuri, wafahamu lengo. Na unakumbuka darasa yako ya mwanzo kabisa ulianza lini, labda mwaka gani, na ilikuwaje baada ya sasa nimeshakuwa na elimu, sasa nahitaji kufundisha na mimi?
Kwa kweli mpaka hivi sasa najiona sina elimu, lakini wamesema watu wa falsafa, in the land of blinds one-eyed man is their king.
Naam.
Kwenye nchi ya watu vipofu, akitokezea mwenye moja linaona kichongo, anakuwa ni mkubwa wao. Mimi nilianza kusomesha kama kusomesha. Kwanza tulikuwa tuna vipindi vya mazoezi ya kusoma Qur'ani msikiti wa Kikwajuni na Raha Leo.
Naam.
Tulikuwa tunakaa kikundi cha wanafunzi, tunapitia ile Qur'ani, tunakosoana kwenye ahkami, tunafanya maandalizi ya kusalisha tarawehe. Tulikuwa tunafanya hivyo. Wakati mwingine palikuwa pana mazoezi ya kutoa hutuba za Ijumaa pale, kwa sababu shekhe wetu alikuwa naye yuko busy, yani alikuwa anafanya kazi kupita kiasi.
Yani Sheikh Nasr Bachu.
Sheikh Nasor alikuwa anahitaji apate kuandaa vijana wa kusaidia shughuli fulani zinazowezekana kusaidiwa.
Naam.
Kwa hiyo tulikuwa tunapewa hizo taaluma. Lakini cha muhimu kwenye swali uliloniuliza, nakumbuka mwaka 1987 niliwahi kupitia pia kwenye kundi la tablighi hili la Mombasa, hili la kina Sheikh Murtadha.
Naam. Naam.
Makao yake makuu mwanzo yalikuwa msikiti. Nilipoanza mimi kujiunga, na ilikuwa inahamahama ile tablighi, unajua fitna za kidini.
Naam. Naam.
Tuliwahi kufanya markaz pale msikiti wa Empire, kama unaufahamu.
Mm. Naam.
Ikahama pale tukahamia Forodhani, pia ilikuwa ni markazi ya tablighi. Mpaka tena baada ya hamahama wakafungua kituo cha Mombasa kile.
Naam.
Sasa hivi naona wako pale. Sasa katika harakati zile za tablighi, toka siku 3 au unatoka wiki, siku 40, nikapata maombi ya wenzangu wale wale tunaotoka nao kundi, maana tunatoka sehemu mbalimbali, bana, sisi nakuona mwenzetu umetuzidi maarifa.
Mm. Mm.
Wengi wetu sisi tunatoka katika kundi, lakini msingi wetu wa dini sio mzuri.
Mm.
Tunakuomba uje utupitishe. Kaambia mimi na nyinyi sawa sawa. Ambia si sawa sawa, wewe kidogo ulichonacho si hatuna.
Naam.
Tunataka pale msikitini kwetu uje ufanye darsa ya kutupa sisi taaluma ya hichi ulichonacho. Wengine hata huku madrasa hatukupita.
Naam.
Hii fikra ya kuja katika mambo ya dini hapa, maneno ya imani na dini tumeipata kwenye tablighi, lakini msingi hatuna hata wa alifu b t, uje utusomeshe.
Naam. Naam.
Kaambia alhamdulillah, hilo ninalo kwa sababu mimi nimesomeshwa hivyo donge kama nilivyokuambia, na nilikuwa ninawasomesha wenzangu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo walioniita kwa mara ya kwanza walikuwa ni vijana wa msikiti mdogo Bububu. Sasa hivi si mdogo tena ule.
Naam.
Sasa hivi ushajengwa mkubwa, lakini kilikuwa kisikiti kidogo cha zegezege cha kizamani kile.
Kubwa. Mashallah. Naam.
Ndio nilienda pale kwa mara ya kwanza.
Mm.
Kulikuwa kuna vijana pale wanafika 9.
Naam.
Ni watu wa fikra ya dini na imani.
Mm.
Nikawa mimi pale naona kama sikosei, ilikuwa ni siku mbili za wiki, Jumanne, Jumatano. Laasiri na swali pale, baada ya laasiri tunafanya darsa yetu.
Naam.
Na tulichokuwa tunakifanya, nilikuwa nawasomesha vitu viwili. Nawasomesha ile Qur'ani yenyewe inavyosemwa, inavyosomwa kuanzia juzuu ya amma ile ndo tuloanzia, halafu nawapa na tafsiri yake. Kwa hiyo kama masala ya ahkami basi tunapitishana kihukumu. Kitabu kidogo kilichokuwa kinatusaidia ni Hidayatul Mustafidi fi Ahkami Tajwidi. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma kile, tunasoma matni, practice, halafu nawaambia tafsiri. Nikawaambia kwa sababu hizi sura ndogo ndogo ndo tunazitumia kwenye sala, basi ni vizuri tukazifahamu. Vile ukisikia inasomwa kwenye sala unatakiwa uifahamu na maana yake.
Naam.
Kwa hiyo ilikuwa ndo darasa yangu ya kwanza nilifanya pale msikiti mdogo Bububu na wenzangu wa tablighi, na Allah akaibariki, sababu unajua ni open class, haina kiingilio wala ada.
Naam. Naam.
Mimi mwenyewe natoka kwa baskeli yangu naenda kule na baskeli. Siku hizo hakukuwa na mambo ya pikipiki, pikipiki wanazo watu wachache.
Naam. Mm. Naam.
Naenda na baskeli yangu narudi na baskeli yangu.
Mm.
Nikapata fitna kwa darasa hiyo hiyo ya kwanza.
Naam.
Kuna mzee mmoja pale, ni mtu wa kwetu Donge.
Naam.
Yeye sijui hakupenda ile kitu au anachukia ile tablighi, hata sifahamu source, lakini alitoka anaishi pale Bububu, akaenda Donge kwa babangu mzazi.
Naam. Naam.
Wakati huo yuko hai, Mungu amrehemu.
Allahumma amin.
Akasema aliyoyasema. Siku moja nikaitwa, niko mjini, naishi mjini sasa hivi tayari.
Naam.
Nikaitwa na baba, nikaenda, akazungumza takriban dakika 45. Nakumbuka yeye kakaa juu ya kiti, mimi nimesimama wima, sijakaa kitako.
Mm. Naam.
Nikasikiliza kesi yangu. Nikamwacha akasema, asema kwa hasira, akanigomba sana.
Mm. Naam.
Lakini alichonigombea ni kwamba akapelekewa mashtaka kwamba mwanao siku hizi kawa kadiani, la kwanza, alafu anajishughulisha na mambo ya siasa na ya mambo hatari, la pili hilo.
Naam.
Tatu, anatukana wanawachuoni, anatukana wanawachuoni wakubwa wakubwa.
Uf. Mm.
Na mchuoni gani? Sasa mashtaka nakumbuka yalikuwa kama 6 hivi, lakini hayo makubwa matatu.
Naam.
Sasa yote kwa mzee akawa ni makosa mabaya sana anafanya.
Naam.
Alipomaliza kusema, mimi nikazungumza naye kindly kwa sauti ndogo tu, nikamwambia baba, tangu nilipohama hapa nyumbani mimi nikaenda zangu mjini, kuna mtu kakujia akakwambia mwanao anazini, anabadilisha wanawake, tutoa watoto wa watu, kesi kama hii umeletewa?
Naam. Naam. Mm.
Hapana, sijaletewa. Kuna mtu kaja kukwambia mwanao siku hizi mlevi, analewa? Akanambia sijaletewa malalamiko kama haya. Sasa una uhakika gani mimi mwanao kijana niko mjini kwamba hayo mambo sifanyi na ndo mambo ya mjini?
Naam. Mm.
Basi nikaambia, nikaanza kujibu sasa zile pointi zake kama alivyozitoa zote.
Naam.
Nikaambia mimi kwa ufahamu wangu sina darsa isipokuwa darsa moja tu iko Bububu.
Naam.
Akaambia ndio, na huyo alokuja kuniambia ndo anakaa hapo hapo Bububu. Hiyo tu ndo darsa moja ninaosomesha.
Naam.
Wanafunzi ninaowasomesha ni watoto wenzangu, lakini nimewazidi kidogo.
Naam.
Mimi nimesoma madrasa, mmenisomesha, najua hii alifu b t f.
Mm.
Wao hawakusoma chuoni.
Naam.
Au kufanya hili ni kosa? Kama hili kosa naenda kuivunja leo. Ambia hilo sio kosa, wasomesha wenzako.
Naam.
Hoja ya kwamba mimi kadiani, nikaambia hii sababu yake au asili yake itakuwa hawa ninaowafundisha ni watu wa tablighi, na kule kundi la tablighi la kutoka siku tatu, na kuna kitabu kimeandikwa kinaitwa Tablighi ni Ukadiani.
Naam.
Kwa hiyo kwa sababu sisi tunajishughulisha na tablighi ndio tushakuwa makadiani.
Naam.
Sasa nikuulize wewe mzee, huku wale watu wanaotoka Pakistani Wakaja na masufuria yao na nini, maana ndo yote kasema yule bwana, wale wanaotoka toka na masufuria na nini Makadiani, wale watu wanaotoka wakaja huku mpaka huku, na hakika wanakuja wale unawahesabu wapotofu wanaoyasema batili.
Naam. Naam.
Akamwambia wale hawaongei mabaya, wanazungumza kutoka Qur'ani na Sunna, na wanawahimiza watu wasioswali huko waje msikitini, wasiosoma waje wasome.
Naam.
Kaambia basi ukadiani wangu ni kwamba najinasibisha na watu wale, na mimi kweli wale hufatana nao, kwa sababu wakija wageni kama wale wa Pakistani, India, wapi, wengi wao wanakuwa hawajui Kiswahili,
Mm.
wachache wanaongea Kiswahili na hawajui Kiarabu, wanaongea lugha yao ya Kiurdu au Kiingereza, na wengine wanakuja wanajua Kiarabu.
Naam.
Sasa kwa ndani ya lile kundi letu, kwa sisi hapa wanaojishughulisha na dini, wanao uwezo angalau mdogo wa kutafsiri maneno ya wale, na mimi ndo naonekana naweza. Kwa hiyo akaja mtu anaongea Kiarabu, basi ataongea aya zake, hadithi zake, mimi nitakuwa nafahamu hadithi hii, nafahamu na watafsiria watu kwa Kiswahili.
Mm.
Na kama kutakuwa kuna suala huku watu wameuliza, mimi nitaliuliza kwa Kiingereza, nimwambie huyu wanauliza hivi hivi.
Mm.
Kwa hiyo wale watu nafatana nao na huwa nafatana nao kwa mantiki hii. Kama ni kosa la kunitia katika ukadiani, ni hili ndo ninalofanya. Akakiri hilo sio kosa. Jengine la kuambiwa mimi ni mwanasiasa, nikamwambia mimi si mwanasiasa na sitakuwa mwanasiasa. Sina kadi ya chama chochote cha siasa wala sitambuliki katika vikao vyao vya maamuzi.
Naam.
Lakini inawezekana watu wameniona kwa sababu mjini kuna mambo, kunafanyika mkutano mkuu, nikawa na mie nimekaa kusikiliza kinachosemwa. Kitu hichi kutokezea, lakini si aghlabu tokezea. Nimekaa, kuna mkutano, tena sio kwamba mkutano wa chama kimoja tu, mkutano wa CCM nakwenda nasikiliza, na mkutano wa wapinzani nakwenda nasikiliza, lakini si mtu wao, nakwenda nasikiliza.
Na hapo ndio shida, Sheikh Mselem, pana shida hapo. Mara nyingi watu mashuhuri wanakuwa kama hivyo yani, lakini Mwenyezi Mungu akishachukua mja wake, watu wanagombania, alikuwa kwetu, alikuwa kwetu, alikuwa kwetu. Kwa hiyo unatumia fursa hii kabisa kuweka wazi swala hilo.
Nilikaa mimi si mwanachama wa chama chochote tangu vyama vimeanza, labda niliwahi kuwa mwana CCM mwaka 1985
Naam. Naam.
nakumbuka.
Kwa kadi ya watu umerejesha au bado unayo?
Wakati huu nilipewa hiyo kadi kwa lazima, kwa sababu miaka ile ya 80 au 70 mwisho mwisho ilikuwa hupati kadi ya chama kama hujasomea miezi mitatu, ufanye mtihani wa itikadi ndio unapewa kadi.
Naam.
Lakini kulikuja kutokezea ishu, naona wakati wa kufanya uchaguzi wa Rais Jumbe, naona tukatakiwa wanafunzi wakubwa wakubwa shuleni tushiriki uchaguzi, tena tushiriki kwa kupitia chama tawala.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tukapewa kadi, tumeletea watu kadi yako yako, nyie siasa mshasoma skuli nyote mnajua siasa, chukueni kadi hizo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hii ndo niliyoipata kadi, na sikuwahi kuilipia isipokuwa ada ya mwanzo.
Naam.
Na siku hizi ilikuwa ni pesa kidogo, tunaona senti 50 unalipa.
Naam.
Naona nikailipia. Lakini ilikufa natural death, nikafa kisiasa kwa sababu sikuilipia kadi yangu miaka mingi.
Naam. Ukuilipia. Naam.
Na mpaka leo sijui iko wapi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa mimi si mwanachama wa chama chochote wala sijashiriki siasa.
Naam.
Kama kosa niliyofanya labda waliniona nimekaa kwenye mkutano.
Naam.
Na kama ni mkutano, si mkutano wa chama kimoja tu, kwa sababu wenyewe husema wanauza sera na si ndo wananchi, na watu tunalazimishwa kushiriki uchaguzi.
Naam. Mm. Naam.
Kwa hiyo raia kusikiliza sera sio kosa.
Naam. Naam. Ukiacha Sheikh Mselem kwa wewe si mwanachama wa chama chochote, lakini wewe ni Mtanzania. Haki yako ya kupiga kura huwa unaitumia?
Natumia haki yangu ya kupiga kura, napiga kura.
Naam. Asante. Kwa hiyo sasa hapa baba akakuelewa vizuri na shughuli ikaendelea.
Akanielewa, lakini akaniambia mwisho, mwanamume usome. Nikamwambia najitahidi kusoma, na kinachonifanya nisome, jitihada yangu ya kusoma ndo unaletewa mashtaka kama haya.
Mm.
Nikamwambia dini nayo ina watu wasioipenda, ina mahasidi. Unaona Nabii Ibrahim na babake, maneno aliyoyasema Nabii Ibrahim kumwambia babake, we unayafahamu. Ya abati lima taabudu ma la yasmau Wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Na nilimwambia na aya hizo nikazinukuu, ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya.
Naam.
Ya abati la ta'budi shaitan inna shaitana kana lirrahmani asiya.
Naam.
Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahmani fatakuna lishaitani waliya.